Mashambulizi zaidi ya 2000 nchini Iran tangu kuanza mashambulizi yake ya pamoja na Israel dhidi ya Tehran, huku Israel nayo pia ikithibitisha mashambulizi mapya dhidi ya Iran. Zaidi na Sarafina Robi.
Kituo kikuu cha Marekani kimesema Marekani imeharibu mfumo wa ulinzi wa anga wa Iran na kuzamisha meli 17 za jeshi la wanamaji wa Iran. Taarifa ya video ya Admiral Brad Cooper inasema kuwa wanajeshi 50,000 wa Marekani walihusika. Pia amesema Iran imerusha zaidi ya makombora 500 ya balistiki na zaidi ya ndege zisizo na rubani 2000. Kauli hii inajiri huku Israel ikianzisha mashambulizi mapya ya anga. Jeshi la Israel linasema linalenga maeneo ya kufanyia mashambulio ya Iran na mifumo yao ya ulinzi. Iran inaendeleza kampeni yake ya kuishambulia Israel na nchi washirika wa Ghuba. Umoja wa Falme za Kiarabu unasema kuwa umekabiliwa na mashambulizi zaidi ya 1000 huku ndege moja isiyo na rubani ikigonga ubalozi mdogo wa Marekani mjini Dubai na kuuchoma moto. Qatar imesema makombora mawili yamerushwa kutoka Iran. Moja ya makombora hayo yameshambulia kambi ya anga ya Al Udeid inayosimamiwa na Marekani, ingawa hakukuwa na majeruhi. Milipuko imesikika mjini Jerusalem huku kukiwa na taarifa za vifusi vinavyoanguka Tel Aviv. Nchini Iran, milipuko mikubwa imesikika siku nzima. Kumekuwa na mfululizo wa milipuko mikubwa katika mji wa Erbil, mji mkuu wa Kurdistan kaskazini mwa Iraq. Milipuko imesikika karibu na uwanja wa ndege wa Erbil unaohifadhi wanajeshi wa muungano unaoongozwa na Marekani. Jeshi la Iraq linasema limenasa ndege isiyo na rubani iliyokuwa ikilenga mashauriano ya Marekani huko Erbil. Eneo hilo lina makundi ya Wakurdi, baadhi yao wakiwa na chuki dhidi ya serikali ya Iran. Mwandishi wa BBC mjini Erbil anasema kuwa kuna ripoti kwamba Rais Trump, ambaye amezungumza na viongozi wa Kikurdi kwa njia ya simu wiki hii, anapendekeza makundi hayo yaanzishe uasi ili kusaidia kuangusha utawala wa Iran.
Sarafina Robi. Serikali ya Uingereza imesitisha maombi ya viza za masomo kwa watu kutoka Afghanistan, Cameroon, Myanmar na Sudan, ikiwatuhumu kutumia mfumo wa maombi ya hifadhi wa nchi hiyo. Raia wa Afghan pia wamepigwa marufuku kuomba vibali vya kazi. Serikali ya Uingereza imesema kumekuwa na idadi kubwa ya watu wanaotumia njia halali za uhamiaji kama mbinu ya kuomba hifadhi. Katika siku za hivi karibuni, suala la uhamiaji limekuwa suala tata katika siasa za Uingereza. Zaidi na Florian Kaijage.
Uingereza inasema serikali itasitisha viza za masomo kwa mataifa ya Afghanistan, Cameroon, Myanmar na Sudan na viza ya kazi kwa raia wa Afghanistan katika harakati kubwa, huku kauli dhidi ya uhamiaji zikiongezeka nchini humo. Kusitishwa kwa dharura kwa viza kumewekwa kwa mara ya kwanza kwa raia kutoka nchi nne kufuatia kuongezeka maombi ya hifadhi kupitia njia za kisheria, ofisi ya mambo ya ndani ilisema katika taarifa. Hapo awali, Uingereza ilikuwa imesema ingetengeneza hadhi ya ukimbizi kuwa ya muda mfupi na kuharakisha uhamisho kwa wale wanaofika kinyume cha sheria katika hatua ya urekebishaji unaolenga kuzuia kuongezeka kwa kauli za chama cha mageuzi cha watu wengi cha Uingereza na kukabiliana na unyanyasaji wa mfumo wa sasa. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Shabana Mahmood alisema Uingereza itafanya hivyo daima kutoa hifadhi kwa watu wanaokimbia vita na mateso, lakini mfumo wetu wa visa haupaswi kutumiwa vibaya. Ndiyo maana ninachukua uamuzi ambao haujawahi kutokea kukataa visa kwa raia hao wanaotaka kutimiza vibaya ukarimu wetu, aliongeza katika nukuu hiyo. Ofisi ya mambo ya ndani ilisema Mahmood ataanzisha sheria mpya wiki hii ili kurejesha utulivu na udhibiti wa mipaka ya nchi.
Naam, Florian Kaijage. Leo ni siku ya pili ya mkutano wa viongozi wa kidini kutoka kundi la wahafidhina la kanisa la Anglikana uliofunguliwa jana jioni katika mji wa Abuja, mji mkuu wa Nigeria. Viongozi hao kutoka Afrika, Asia, Australia na Amerika wanadhamiria kumchagua mpinzani wa askofu mkuu wa kwanza mwanamke wa Canterbury kesho Alhamisi. Sarah Mullally kutoka Uingereza anatarajiwa kutawazwa rasmi kama askofu wa 106 kiongozi wa ushirika wa Anglikana duniani katika sherehe za kifahari mwishoni mwa mwezi Machi. Hata hivyo, kuteuliwa kwake kumezua mgawanyiko wa fikra nchini Nigeria na kwingineko duniani. Wakristo wengi wenye msimamo mkali wanaamini kuwa ni mwanamume pekee anaopaswa kuwekwa wakfu kama maaskofu. Isabela Mwagodi na taarifa zaidi.
Ni ibada ya Jumapili mjini Lagos. Liturujia na sala ni zile zile zinazofahamika kwa Anglikana wengi duniani, lakini kanisa la kimataifa la Kianglikana liko mbali na kuhimili umoja wake.
Hapa Nigeria, uteuzi wa mwanamke kuwa askofu mkuu wa Canterbury umezua mjadala mkali.
Ever since I was born.
Nilizaliwa Mwanglikana na sijawahi kusikia jambo kama hili na sidhani kama ni la Kikristo. Ukiangalia Biblia na mitume, hakukuwa na mwanamke miongoni mwao. Kwa hiyo mwanamke kuwa kiongozi wa kanisa la Kianglikana nchini Uingereza, sidhani kama itaenda vizuri.
It's going to go well.
Wiki hii viongozi wa fidhina wa kanisa kutoka sehemu mbalimbali za dunia watakutana katika mji mkuu wa Abuja. Huko watapiga kura kumchagua kiongozi mbadala kuwaongoza, hatua inayotafsiriwa kama changamoto ya moja kwa moja kwa kiongozi wa sasa wa Kianglikana Sarah Mullally. Kundi hilo linalojulikana kama GAFCON liliundwa mwaka 2008 kufuatia tofauti za kitheolojia kuhusu swala la ndoa za watu wa jinsia moja. Profesa Diarmaid MacCulloch, profesa mstaafu wa historia ya kanisa katika chuo kikuu cha Oxford, anaelezea.
Well, this is a big Over the last 15 years
Huu mkutano ni wa kuleta mgawanyiko, ni hatua ya kutekeleza vitisho ambavyo kundi la GAFCON limekuwa likitoa kwa miaka 15 iliyopita.
and they put it in very in-text colloquial language.
Hawa ni viongozi wote wanaume wanaokutana barani Afrika kuthibitisha msimamo wao ambao hauwaridhishi wengi katika makanisa ya Kianglikana, yaani uaskofu wa kiume pekee anayeamua mambo.
They deem rather than just a bit of it they are and that's segregated churches, that is, an all-male episcopate calling the shots.
Katibu mkuu wa ushirika huo Askofu Anthony Pogo anasema suluhisho ni kukaa chini na kuzungumza. Anasisitiza kwamba yeyote anayetaka kujiondoa anapaswa kufuata taratibu rasmi za kanisa.
We need to go through our like the standing committee or the synod that we have in each of the provinces, rather than doing
Tunahitaji kupitia mifumo yetu iliyopo kama kamati ya kudumu au masinodi ya kila jimbo badala ya kufanya mambo nje ya taratibu hizo.
outside of these processes.
Lakini nini hufanyika pale ambapo sehemu ya familia inakataa kufuata utaratibu huo na kuishi kama kwamba tayari wamejitenga?
Wow.
Kwa kweli, watu wakichukua msimamo, hakuna mengi unaweza kufanya.
There is not much you can do.
Labda suluhisho liko kwa vijana. Baada ya ibada, Alexander Olasinde mwenye umri wa miaka 34 anaelezea kuwa uhusiano wa Canterbury ni muhimu kwake licha ya kutokubaliana.